Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.
Tumeona Ruto akiwa kule Tanzania. Ruto akiwa kule Tanzania, Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto, Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto kwamba wamefanya mazungumzo na Ruto. Samia Suluhu Hassan amesema tumefanya mazungumzo na Ruto ya kudeal na critics, kudeal na wapinzani. Wamefanya mazungumzo ya kudeal na wapinzani. Na Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto, piga mkwaju, na wakija pande hii tena mimi napiga nini? Mkwaju. Samia Suluhu Hassan, huyo mama anaitwa Samia Suluhu Hassan, anaambia Ruto hivyo. Anaambia Ruto hivyo kwa sababu Ruto saizi ameshamaliza promises hapa Kenya, ametupromise, amelunch. Sasa hizi ako huko anaahidi wa Tanzania nitawajengea refinery hapa Tanga.
An export.
Amewatengea pesa.
Ameshatengea wa Tanzania huko, amewaambia atawajengea refinery kule Tanga. Na sisi tunaambia Watanzania huyo ndio mtu ambaye tuko naye. Pia Ruto, Samia Suluhu Hassan amkaribishe kule Tanzania. Ruto pia atoe promises huko na launch vitu huko. Sasa tunataka kuambia Samia Suluhu Hassan, sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya bwana.
Kabisa.
Na sisi hatuogopi. Sisi sio kama Watanzania.
Sisi
Hapa Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes. Akishindwa na kazi yake.
Kenya rais sio boss wetu.
Yes.
Samia Suluhu Hassan na Watanzania wajue.
Yes.
Kenya rais sio boss wetu.
Ni mfanyikazi.
Sisi ndio bosses wake.
Yes.
Rais sisi tunamlipa mshahara.
Yes.
Rais ni mfanyakazi wetu kama Wakenya. Ni mfanyakazi wetu. Na sisi hatuogopi rais. Tunamheshimu lakini hatumuogopi.
Yes.
Tunamheshimu lakini hatumuogopi.
Kabisa.
Tunaheshimu hiyo nafasi ya presidency. Tunaheshimu title ya presidency.
Yes.
Lakini sisi hatuogopi president hapa Kenya.
Yes.
Ule mtu tunaogopa hapa Kenya ni Mungu.
Peke yake.
Mungu.
Kabisa.
Mungu, maybe uongeze kitu kingine tunaogopa hapa Kenya ni nyuki. Mungu na nyuki. Lakini hatuogopi mfanyakazi wetu ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is our employee.
Yes.
We pay him per month.
Yes.
Tutakuja kufinya payslip yako.
So Samia Suluhu Hassan, kama Samia Suluhu Hassan ni boss ya Watanzania, asifikiri hapa Kenya rais ni boss.
Yeye ni mfanyikazi wetu.
Kenya rais sio boss wetu.
Ni mfanyikazi.
Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes.
Kenya Yesu ndio na mwana.
Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes.
Na lazima tuambie Ruto, this is wrong, this is right, this is wrong.
Yes.
Sisi sio kama Watanzania tunaogopa.
Sisi Sisi waoga.
Sisi sio kama Watanzania. Na inavaa watu, na nimesikia kule kwa bunge Ruto alikuwa anahutubia bunge na kuna mbunge mmoja huko Mtanzania akasifu Ruto,
Ati wanamuombea ashinde.
Wanamuombea ashinde uchaguzi ya 2027.
Ashinda njaa.
Na akasomea Ruto Bible verse, huyo mbunge.
Yes.
Bible verse ya kusema Mungu alinde Ruto kutokana na mabaya.
Nataka kuambia huyo mbunge wa Tanzania, huyo mbunge mwenye amesomea Ruto verse ya kumlinda, tunataka kumwambia hiyo Biblia hiyo hiyo iko na verse ni Proverbs. Proverbs kwa Kiswahili ni nini?
Mithali.
Mithali. Mithali 6:16 hadi 19. Proverbs chapter 6 verse 16 to 19, ambayo inasema kuna mambo saba ambayo Mungu anachukia.
Ehe.
Kuna mambo saba. Seven things that God hates. Mambo saba. Damu inayomwaga damu.
Damu isiyo na hatia.
Mkono inayomwaga damu.
Mikono inayomwaga damu.
Yes.
Ulimi unaotamka uongo.
Uongo.
Miguu ambayo inakimbia kwenda kutenda madhambi. Macho ambayo yanaangalia vibaya. Tunaambia Watanzania waende wasome pia Mithali 6:16 hadi 19.
16 mpaka 19.
Hata huyo mbunge wa Tanzania pia ni one term.
Mambo saba ambayo Mungu anachukia.
Anachukia.
Nyinyi msiombee Ruto ati achaguliwe tena 2027. Kenyans, we know what we want.
Hatachaguliwa. Yes.
Wakenya tunajua ile kitu tunataka. We know what we want.
Yes. Yes.
Wakenya hatuko nyuma sana kama Watanzania. We know what we want.
Yes.
Tunajua ile kitu tunataka.
Kabisa.
We know. Na kama wao Watanzania wanapenda Ruto sana, wamchukue, wachukue Ruto.
Wamchukue. Waende naye huko kwao. Yes. Sisi
Waambie Mama Suluhu Hassan, ebuka kando kidogo, Ruto atuongoze.
Wamgawa ugali. Ndio hiyo.
Tunawapatia for free.
Kabisa.
Wako na mama hawana bwana.
We are giving them for free.
Yes.
Wachukue yeye.
Wakae naye huko.
Hapa Kenya we know what we want.
Yes.
Kenya deserves better than Ruto. Kenya deserves better.
Oh, correct.
We deserve better.
Yes.
Kenya can be a good country without Ruto.
Without Ruto.
It can be a very good country.
Thank you. Yes.
Watanzania wasiturudishe kwa level yao. Sisi tulikuwa kwa hiyo level ambayo wako. We were there several years back.
Yes.
Na tulipita hapo.
Yes.
Tulipita hapo.
Yes.
Na sisi hatuogopi.
Yes.
Hata tutekwe nyara, hata tupelekwe kotini, na Raila aliimba hiyo wimbo.
Hatuogopi. Yes.
Hata nipigwe pingu, sitarudi nyuma.
Nyuma.
Hata niwekwe jela, sitarudi nyuma.
Sita.
Hata nipigwe tear gas, sitarudi nyuma.
Sita.
Sisi wa Kenya tulipita mahali Watanzania wako sahi. Kwa hivyo Watanzania waache kuingilia mambo yetu ya siasa. Tunaambia Watanzania, wale wabunge wa Tanzania na sio wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanaumia na tunaombea Watanzania.
Sana.
Lakini tunaambia wale wabunge wa Tanzania, sisi tumeshamalizana na Dr. William Samoei Ruto.
Mapema.
Wamchukue.
Tumemalizana na yeye kabisa kabisa.
Yes.
Yeye afanye mambo yake, hii muda imebaki ya mwaka mmoja sijui na mwezi mmoja ama mbili, miezi mbili, afanye mambo yake ile atafanya.
Miezi 15. Miezi 2.
Aibe pesa atatumia nyumbani.
Lakini tumemalizana na Ruto.
Kabisa.
Na sisi tunataka tutoe historia katika East Africa region, katika eneo la Afrika Mashariki.
Yes.
Tunataka tutoe historia kwamba rais sio lazima aende two term.
Ruto one term. Ni term moja.
Tunataka kuonyesha Watanzania mfano, tuonyeshe wa Uganda mfano, tuonyeshe wa Rwanda mfano.
Waganda. Wa Rwanda.
Kenya ndio itakuwa mbele.
Ndio.
Kenya will set the pace that a president, if he's a bad president, he must not serve for two terms.
Yes. Yes. Exactly.
Tunataka tuonyeshe kwamba president akifanya kipindi ya kwanza afanye vibaya, aende wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Aende nyumbani. Kwa hivyo mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema
One term.
sisi hapa Kenya, Kenya mzima imeshaamua ni one term.
Imeamua. One term.
Ni watu wachache wachache tu ambao bado wanasema two term.
Wanatumika vibaya.
Na hao watu ambao wanasema two term, sisi hatuwalaumu, ni
Hao ni goons.
Si kupenda kwao.
marafiki zetu, ni ndugu zetu. Na hao watu ambao wanasema two term wametuambia hawa hawezi waacha ndovu izikwe na nini?
Na pembe.
Na pembe. So wanafanya kazi ya kung'oa nini?
Kung'oa pembe.
Pembe. Asante na Mungu awabariki.